Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya kwanza niseme kwamba ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini katika nafasi muhimu kabisa ya kiutendaji ambayo ina mchango mkubwa sana katika utendaji wa serikali ngazi ya mkoa, kwa maana ya kwamba ngazi ya katibu tawala wa mkoa ni ngazi ambayo inasimamia kwa sehemu kubwa utendaji wa serikali katika ngazi hiyo ya mkoa mzima. Kwa hiyo ni nafasi muhimu na imani yake kwangu ni wazi kwamba ni deni kwangu kwa sababu ni imani kubwa, na kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kutimiza kulipa deni hilo kwa kufanya kile ambacho watu wa mkoa wa Songwe wanakitarajia na kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais mwenyewe anakitarajia kutoka kwangu na anatarajia kwamba nitakitimiza kwa maslahi ya wananchi hao. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ni nafasi ya kiutendaji, na mimi ninachoweza kusema ni kuahidi wananchi wote katika mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba nitajitahidi kwa nguvu zangu zote na maarifa yangu yote, nitatumia kila aina ya uwezo nilionao kuhakikisha kwamba ninafanya tofauti, kuhakikisha kwamba ninafikia matarajio yake, kuhakikisha kwamba nafikia matarajio ya wananchi, ili kuhakikisha kwamba Tanzania kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba katika ngazi ya mkoa ambapo mimi nitakuwa nimepewa nafasi hiyo, basi ninatekeleza matumaini ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunatoa utendaji ambao ni madhubuti, tunatoa utendaji ambao makini, utendaji ambao una kasi ya kutosha katika maamuzi, utendaji ambao unaleta tofauti, unaleta matokeo katika mkoa husika. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho ningeweza kusema kwamba wakazi wa mkoa wa Songwe pamoja na Mheshimiwa Rais, nachoweza kuahidi ni kwamba nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba nafikia matarajio ya Mheshimiwa Rais na wananchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Kafulila, umepewa mkoa ambao una changamoto zake na tuna uzuri tunakufahamu kwa ufuatiliaji wa mambo. Pasi na shaka umesha study mkoa wa Songwe una changamoto gani ambazo naenda kuanza nazo sasa kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Songwe maendeleo.
Kwa ujumla, kwa nafasi ya katibu tawala, changamoto pekee ambayo mimi sasa ninahusika nayo ni kuhakikisha tu ufanisi katika utendaji, kwa maana ya utendaji wa serikali katika mkoa wa Songwe unakuwa wa ufanisi wa kutosha, na ni ufanisi huo katika utendaji, efficiency katika utendaji inaleta matokeo sasa katika maeneo mengine, kwa maana ya miradi ya maendeleo, kwa maana ya huduma. Wananchi wanasumbuliwa na mambo, kuna mambo ambayo wananchi wanasumbuliwa nayo ambayo kwa kweli hayahitaji bajeti, isipokuwa yanahitaji tu ufanisi wa utumishi, yanahitaji ufanisi tu wa watendaji. Kwa hiyo kwa mimi kama msimamizi wa utendaji katika mkoa huo, changamoto pekee ambayo nitahakikisha kwamba nashughulika nayo ni hiyo, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi katika utendaji kwenye sekta zote ndani ya mkoa huo, ili kusudi matarajio katika kila sekta yaliyowekwa yafikiwe, na kwa namna hiyo tunaweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya biashara, kwa sababu utendaji wa serikali ukiwa na ufanisi, automatically maeneo mengine, automatically ajenda zingine kama za kufanikisha miradi kwenye sekta tofauti tofauti, kuanzia kilimo, afya, elimu, ni wazi kwamba yanakwenda kufanikiwa kwa wepesi. Efficiency duniani huwa inachangia sehemu kubwa sana ya mafanikio ya kiuchumi katika taifa lote lile. Kwa utafiti mmoja ulifanywa mwezi wa 4 mwaka huu, mwaka 2014 sorry, unaonyesha kwamba mchango wa ufanisi wa kitaasisi peke yake unachangia 25% ya uchumi kwenye nchi 13 ambazo zinaendelea kwa kasi kubwa duniani. Yaani kwenye nchi 13 ambazo zipo juu kiuchumi duniani, ile efficiency tu katika taasisi inachangia 25% ya uchumi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mkiwa na ufanisi katika utendaji wa taasisi hizi, matokeo yake ni makubwa sana katika sekta zote mtambuko, kwa maana ya iwe elimu, iwe afya, Kote huko kunategemea sana ufanisi katika utendaji, kwa maana ya watendaji waliopewa majukumu wayatimize kwa ufanisi, wafanye kazi bila kuchoka, wafanye kazi kwa mapenzi ya wananchi wale, kwa sababu hao wananchi ndio waliomwajiri rais na ni huyu rais ndiye ametuteua sisi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunapaswa kuwaheshimu hawa wananchi, kwa sababu huyu aliyetuteua sisi, hawa ndio waliomwajiri, hawa ndio waliompa kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watendaji wa serikali tunapaswa kuheshimu sana wananchi, kwa sababu haiwezekani ushindwe kufikia matarajio ya wananchi alafu huyu aliyewekwa na wananchi abaki akiendelea kubeba, haiwezekani. Kwa hiyo ni wazi kwamba watendaji wa serikali watapaswa kufanya kila kiwezekana kufikia matarajio ya wananchi, kwa sababu hawa ndio walimweka rais wetu madarakani na huyu ndiye ambaye ametuteua sisi tuweze kufanyia kazi, tuweze kumsaidia kufikia ahadi kwa hawa wananchi, ili kusudi tuweze kufikia ambayo tunaitaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.